Na mimi nasema hapa mbele yenu, sawa sawa,
Okay, welcome back. Karibu na karibu zaidi. Na kwa hakika ikiwa wewe ni mgeni kwa kujiunga nasi, naweza sema tu upo mahali na panapofaa na karibu ili tuweze kusemezana kwa yale ambayo yanajiri kwenye ulingo huu wa siasa. So kama hujasubscribe pia naomba tu uweza kusubscribe, kulike na hata ucomment. Guys, William Ruto ameweza kuwasaliti watu wa Nyanza. William Ruto amewasaliti watu wa Nyanza kwa kusema kwamba liwe liwalo hatamwacha Kindiki, atasimama na Kindiki itakapofika mwaka 2027. So watch the video then nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka tu kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video hii.
Mimi nasema hapa mbele yenu, huyu muungwana ni mtu ako na akili, ni mtu ako na mpango, ni mtu hana kiburi, ni mtu hana madharau na ni mtu wa bidii. Tangu akuwe naibu wa rais amezunguka Kenya kunisaidia kusukuma soko, kusukuma barabara, kusukuma stima, kusukuma affordable housing, kusukuma maji. Mpigieni makofi huyu muungwana jameni, Profesa Abraham Kithure Kindiki. Sikizeni, sikizeni watu wa Tharaka Nithi, na mimi nataka niseme hii nikiwa hapa Chuka. Kuna watu wako na madharau, kuna watu wako na kiburi mingi, wanamdharau huyu muungwana, wanamuita majina ati soprano, ati nini, ati nini, ati analamba nini. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi mnaomdharau huyu profesa, huyu profesa anawashinda akili mara 100. Hamuwezani na huyu bwana, huyu profesa. Mimi nataka niwaambie wale watu wa madharau, nyinyi mlio na madharau, punguzeni madharau, punguzeni kiburi, punguzeni ukabila, punguzeni chuki, kwa sababu huyu muungwana Profesa Kithure Kindiki ndio naibu wa rais wa taifa letu la Kenya kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu huyu mjamaa ni mtu ambaye anajitolea kufanya kazi. Mimi nakwambia wewe profesa, usijali na wale wanakudharau, usijali na wale na wanakutukana, usijali na wale wa matusi, usijali na wale wanakudunisha. Siku moja, siku moja watajaribu kukusalimia kwa heshima, watakosa nafasi. One day. Nyinyi mnanielewa?
Running mate issues are coming next year around this time. There is no hurry. There is no emergency, my friend. We now want to strengthen the party, and we are very systematic people. We go step by step. Even what you ask you about zoning, sometimes parties agree on a friendly basis, which party fields candidates this way or the other place. This is not the time for that. Next year, around this time round, we can discuss zoning and the running mate issues. I'm sure among all the things you have said, that is what you wanted me to respond to. The problem is that it's a bit early. Ngoja tu tufike hapo. I will answer that question very, very clearly.
Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa kumlea huyu kiongozi wetu, Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Na mimi nataka niwaeleze, we couldn't have gotten a better Deputy President for the Republic of Kenya. This man, Professor Kithure Kindiki, is a man of a moment like this one. Ni mtu wa kujitolea, ni mtu wa kujituma, ni mtu mwaminifu, na pia zaidi ni mtu mnyenyekevu. Hana madharau na hana kiburi.
Na sisemi kuhusu mtu mwingine, nasema huyu Profesa Kithure Kindiki. Kwa muda mdogo ambaye amepata nafasi ya kunisaidia kuendesha serikali ya Kenya, he has been to many places, not on politics, he's been to many places on matters of development. Vile mimi nilifanya chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na nikaelewa mpango wa serikali na nikaelewa nini inaendelea kwa wizara gani, huyu profesa has done better than me. Ameelewa miradi yote ya serikali. He has been to many places 3 times in the last 1 year. He has been to 3 times more places than his predecessor. And I want to tell the people of Tharaka Nithi, as I tell the people of Kenya, that we are going to work together. Tutafanya pamoja na viongozi wote. Na huyu naibu wa rais ni mtu ambaye wa kujitolea, and he has greatly supported the vision we have for Kenya.
Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima usimame rais. Hiyo si mbaya, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo na wengine ambao wananisupport, lakini mwisho nikakuja nikapima, nikaona wenye kusimama ni wengi, lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa, si namna hiyo? Kwa hivyo msipatie Kalonzo masharti ati lazima usimame. Mwambie Kalonzo, wewe enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo, alafu tuone. Wewe unajuaje? Pengine bahati inaweza kum? Unajuaje? So twende pole pole namna hiyo namna hiyo, hakuna haja ya so pole pole. Unajua Kalonzo, hawa watu saa zingine wanatuenjoy kwa sababu mtu anakaa hapo anapima, anaona bora Kalonzo anasimama akuwe rais, mimi nitapata kiti yangu ya bunge, mimi nitapata kiti yangu ya senate. Akikosa apate, hiyo ni juu yake. So lazima hata sisi tunapima hii watu wasituangushe wakitafuta viti yao, ama namna gani? Yeah, lazima tuambiane ukweli. So lazima tujipange mzuri namna hiyo namna hiyo. Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote. Stephen, wewe umejaribu kusaidia huyo, imeshindikana. Mimi nilijaribu ikashindikana. Mimi ndio huyu nimekuja nimesaidia Uhuru, amekuwa rais. Sasa Uhuru anaenda retire. Sasa my friend, so tuendelee namna hiyo, tukiongeleshana. Unajua sasa hii BBI imefungua mlango. Huyu anaongea na huyu, huyu anaongea na huyu, huyu na ule mwingine. Bas, Kenya inaenda mbele. So tuendelee namna hiyo, tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili Kenya tuipeleke mbele.
I now want to take this opportunity also congratulate President William Ruto. Tunamheshimu. Unajua, we did not agree at all with the verdict, but we are bound by it. Hata kama tutakuwa kwa opposition, we'll push. We'll push for Yatta Dam and push for everything else. In effect, it's better for me when I'm in opposition to deal with these people. We basically said that 5 years is a short time, and we are going to serve in opposition the best way we can. And we are ready. We are ready. So don't be, hakuna kitu ya kuwa na shida.
Dreamers. And Kalonzo himself has said The spokesman for the cousin movement is Riggy G. So, if William Ruto wants to take Kalonzo, you come and talk to Riggy G. And William Ruto, because you call me a tribalist, the day you come, you come to Wamunyoro, you come with a translator. Si ndio? Si anasema si ni wa kabila? William Ruto, ukitaka kuongea na mimi ukuje na translator. The united opposition is strong. It is very strong. And nobody can divide us. But we in DCP now, we are more concerned in building our party. Tujenge chama chetu kwanza. A strong party makes a stronger united opposition. I have seen some people who pretend to be the united opposition, but they are all manner of wheelbarrows trying to advance an argument on social media that if DCP is strong, it weakens the united oppositions. How so? How does a strong DCP weaken united opposition? For united opposition to be strong, you need strong parties within united opposition. So let us not be distracted from building a strong DCP. I have seen some people complaining that I'm selling DCP too much. You want me to sell your party? Unataka nikuje niuze vitu ya duka yako? Mimi siwezi. Chama changu ni gani? That is my party. I don't belong to your party. Wewe kuja Nairobi, kama Riggy G amesema DCP ndio yenye kusema Nairobi, wewe kuja sema yako ndio yenye kuvuma. Then tuone wananchi wataenda kwako ama wataenda DCP. Sell your parties. Most fellows don't even market their party. Their work is to criticize Riggy G for selling DCP. Unataka nikuje niuze chama yako? Wewe kwenda kwa soko, hii ni soko huru. Kuja Nairobi, useme hii yangu ndio yenye kuvuma hapa, si DCP. Wenye Nairobi wataamua. But let nobody try to make me feel that I am committing any political crime by marketing my party, DCP. That is my job. Kutoka asubuhi mpaka jioni mpaka usiku. Sasa ndio kazi yenu pia. Tuuze chama che? Yes. You build your party, come we compete. I don't hold any brief for any party, even if you're united opposition. I hold no brief for anybody. I sell my party and then I work with parties within united opposition. Let me say I am very saddened that William Ruto is killing ODM, and we would want ODM to be a strong political party. Strong political parties are good for our democracy. And let me tell ODM, you will lose every seat here in Nairobi if you follow William Ruto. Kura ya William Ruto Nairobi ni 24,000 only. Ile alikuwa anaringa nayo ilikuwa ya Riggy G, nimehama naye. Kalonzo is not with you. Mtatoa viti wapi? Wewe mtu ya Mathare Oluoch, utatoa kiti wapi? Kura ya Riggy G hapo na ya Kalonzo, umehama, umeenda nyumbani. Ati mnafuata William Ruto watu ya ODM. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Yeah? Sasa siku Raila alikufa, the day Raila died, Junet used to be with Raila throughout. He never went to collect his body. Alifika airport akajifanya ni mgonjwa, akawachwa akiuza ODM. Hao mabroka wameuza ODM. Sasa ODM people, Narok seat was yours, imeenda na DCP. Kisa East was your seat, imeenda na DCP. Hii Purko ward ilikuwa yenu, imeenda na UDA. Kisa East mlikuwa namba 9. Si ndio? Hii Kariobangi mlikuwa namba 3. Namba 4. Hii ODM imekwi? William Ruto has destroyed ODM and we are very saddened. We are very saddened. And mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza. And it is true. I want to tell watu ya ODM.
Mukikubali ODM iuziwe Ruto na Junet na Wanga.
Okay, karibu na tuendelee kwenye uchambuzi wetu, na ikiwa hujaweza kusubscribe, narudia tena kwa moyo wa upole na unyenyekevu, please subscribe on this channel so that the channel can grow each and every time. So guys, mimi niliwaambia wazi na nikawaambia kwamba kitu ambacho kitafanyika ni William Ruto hawezi dhubutu kuchukua mtu kutoka Nyanza ati akuwe running mate wake. Do you know why? Ni kwa sababu anajua kwamba watu wa Nyanza hawawezi mpigia kura liwe liwalo, na watu wa Nyanza wameshajua kwamba William Ruto anaenda nyumbani. Na sasa William Ruto amepasua mbarika akiwa kule Mount Kenya, akawaambia watu jana ya kwamba mimi siwezi acha Kindiki, Profesa Kindiki. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, mtu mpole na ni mtu ambaye anajua nini hasa anakifanya kwenye kazi yake. Na sasa hiyo ndiyo changamoto ambao watu wa Mount Kenya ama watu wa Nyanza wako nayo, kwa sababu watu wa Nyanza walikuwa wanalia each and every time kwamba they need power, wanahitaji power, wanahitaji power. Hicho ndicho kitu ambacho walikuwa wanakilia zaidi na zaidi, na sasa wameshajua ya kwamba power ambayo waliitaka hawataipata. So guys, mimi nawaambia tu as early as now kwamba ODM ya inayoongozwa na Edwin Sifuna ita manipulate kila mahali, na hicho chama kwa hakika, for the first time naweza sema kwamba Waluhya wamepata kingpin ambaye wanaweza msikiza na wanaweza mwamini pia, kwa sababu ukiangalia hata rally zake za Edwin Sifuna na hawa kingpin wengine utaona kwamba there is a big difference because huyu Edwin Sifuna ni mtu ambaye akienda kwa ground ni mtu anakubaliwa, umeona. Na sasa Edwin Sifuna alikuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, tusisahau hilo. Na jambo lingine ni kwamba watu ODM ikawa jinsi ilikuwa hadi ikaweza kusema kwamba inamtimua, but jana amerudia kauli akasema kwamba I'm still the SG of ODM party and no one can remove me in ODM party. And sasa ukweli inaenda kusemekana kwamba James Orengo anataka kuwa mkubwa ama mwenyekiti wa chama cha ODM. Na sasa unaona kwamba jinsi mambo yanaenda, William Ruto amejua tu ya kwamba ODM haitampea kura totally. Like surely let us talk fact. Imagine ODM imeisha hivyo, then ODM iwe kwa UDA, hiyo ya Gladys Wanga iwe ndani ya UDA, then uniambie kwamba wanahitaji kutoa mtu kama running mate wa William Samoei Ruto. Ni nani atapewa surely? If Oburu Odinga hawezi pewa, Gladys Wanga hawezi pewa, but mkataba ulioandikwa na Raila Amolo Odinga ulikuwa ya kwamba itakapofika 2027 Gladys Wanga ndiye ataweza kusimamishwa as a running mate, but it seems ni kitu ambacho hakiwezi fanyika because Raila Amolo Odinga yeye ndiye angeweza kushawishi watu wape William Ruto kura, and yet Raila Amolo Odinga hayupo. Umenipata? Na sasa hiyo ndio chanzo kuu cha kusema ya kwamba end of the day mtu ambaye hataweza kudhubutu kuchukua running mate kutoka Nyanza ni William Samoei Ruto. So jana tu amesema hayo akiwa Mount Kenya. Na sasa like tusemezane ukweli, ni nani hasa ataweza kutetea chama cha ODM? Kwa sababu chama cha ODM, to be sincere, chama cha ODM kinazikwa, kinaisha, kinapotea, na ni chama ambacho kimelea wengi wakabobea kwenye siasa, kimewakuza wengi, kimewafunza, kimeelimisha, umeona. So it will be so embarrassing kuona kwamba chama cha ODM kinaisha hivyo ghafla bin vu. Lakini tena tukirudia chama cha ODM, Edwin Sifuna amesema ya kwamba hataweza kukubali chama cha Raila Amolo Odinga kuangamizwa na vyama vingine ama kumezwa na vyama vingine. Na ukiangalia Oburu Odinga, by the way, to be sincere, Oburu Odinga miaka zake zimesonga, umeona, ni mtu ambaye hawezi. But sasa inasemekana kwamba end of the day Oburu Odinga ndiye ataweza kusimama, whereby hawezi, William Ruto hawezi. Okay, tuangalie kama mtu kama Ruth Ndadaye na Raila Amolo Odinga. Uliona jana mkutano wa Edwin Sifuna pale Kisumu, aliweza kuwa congratulate, akawaambia kwamba thank you Edwin Sifuna for making a rally, peaceful rally, na akawaambia kwamba Aka congratulate hata watu wa Kisumu by saying that asanteni kwa kutokuzua vurugu kwenye mkutano wa Linda Mwananchi. But sasa Edwin Sifuna akasema hivi kwamba hata Ruth Odinga yupo na sisi, lakini ile hataki kuingia kwa sasa, ametungoja pale mbele. So kuna hidden agenda between Ruth Odinga, Ida Odinga and Winnie Odinga. Unaona hiyo familia tu ya Raila Amolo Odinga iko ndani ya Edwin Sifuna, but the secret is that wataki kusema saizi kwa sababu wataweza kupigwa vita. So guys, mimi nataka nikueleze tu kwamba ODM ya Oburu Odinga ipo kwenye msiba ambao kwa hakika William Ruto anahitaji kuizika na kuisahau kwenye kaburi la sahau. So thank you for watching me. Kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe to like na pia watch video hadi tamati. Shukran, hadi wakati mwingine napokuletea video nyingine.